Tukisonga mbele ni kuwa wanachama wa kamati ya kilimo ya ugavi wa mbolea katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kushtumu serikali ya kaunti hiyo kupitia Wizara ya Kilimo kwa kukosa kuwalipa malipo yao. Wanachama hao wanadai kucheleweshwa kwa malipo yao kuanzia mwaka jana mwezi wa tatu, ambapo wamekuwa wakizungushwa na kupewa tu ahadi ambazo hazitekelezwi. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Wakiongozwa na Rafael Were wameelezea mafadhaiko yao baada ya kukosa kupokea malipo yao kwa wakati ufaao licha ya kujitolea kazini na kufanikisha zoezi hilo katika kaunti hii.
Tumekuja kudai madai yetu ambayo ni ya malipo ambayo ilitakana tulipwe ile wakati tulipeana mbolea. Walisema ya kwamba tuje tusajili watu, tukasajili watu, tukamaliza na tukangoja mbolea ikaletwa, tukapeana. Hata ingine tulikuwa hatuna mahali pa kuweka, lakini tulikuwa tunajitolea kuingoja usiku kucha, tukapeana. Baada ya kupeana, tukaambiwa kwa wiki moja tutakuwa tumepata malipo yetu. Malipo yetu hadi leo hatujapewa.
Sacrificed all the resources kwenda kufanya sensitization, kumobilize watu, kuwafunza na hata kuwapatia hizo input. We use our resources, we are not given even a bottle of water. Tunatumia sasa kama watu kama sisi wenye tunaishi na ulemavu, we sacrifice a lot, but on at the end ile results wanatupatia, they are looking up down upon us.
Kwa huu mwaka wote. Wakati tumekuwa tunafanya uchaguzi wa wakulima hao, walifanya vizuri sana, si kuona any complaint kutoka kwa chochote, na tukaambiwa baada ya wiki moja, kwa sababu tumemaliza kazi, tutapewa pesa. Lakini nashangaa kama pesa ya delivery ilikuja na sisi hatukupewa, na hii pesa ukujia yote pamoja, kwani hii pesa ingine ilienda wapi? Mbona watu wa delivery walipwe?
Wakisema malipo wanayodai ni shilingi 10,000 kila mwanachama, malipo ambayo wamedai kuanzia mwaka jana mwezi wa tatu hadi kufikia sasa bila kupata chochote. Wameelezea kuwa kila wadi kulikuwa na kamati ya wanachama 10 ambao walitumika kuhakikisha mbolea imefikia walengwa.
10 per ward. Kila kamati ina watu 10 10 kwa ward, kwa ward, kwa ward, kaunti mzima, na malipo yatakikana ya 10,000. Sasa ndio kwa ward mzima inatakana watu 10.
Kwa sasa wametoa makataa hadi kufikia Alhamisi wiki hii. Iwapo hawatakuwa wamepokea pesa zao, huenda wakaandaa maandamano ya kuishinikiza serikali kuwajibika vilivyo ili wapate haki yao.
Committee tumeamua tumewapatia muda hadi Thursday. Thursday kama hatutakuwa tumeona respond, we will communicate with other wards. Tuone kama hakuna respond, then we will take another initiative ambayo itakuwa more serious than this.
Tumewaambia hadi Thursday of this week, na ikiwa Friday hawatakuwa, tumepeana Thursday with a purpose. Friday is a working day. We can also communicate to other members to confirm ya kwamba malipo hakuna. Na sasa hiyo Friday ndio tutaita other 45 wards wakuje, na wakikuja watakuja, kila ward itakuja na MCA wake. Hawatakuja peke yao, kila ward itakuja na MCA wake.
Hivyo, waziri wa kilimo katika kaunti hii Herbert Kibunguchy ameelezea kuwa mipango ipo ya kuhakikisha kuwa wanapata pesa zao.
Ngoja ngoja ndio msemo unaotumika hapa, wanachama hawa wakitoa ilani kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia Wizara ya Kilimo kwamba kufikia siku ya Alhamisi, iwapo hawatakuwa wamelipwa pesa zao, huenda wakaandaa maandamano. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.